Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa Jeshi la Polisi IGP SimonSirro amezungumzia taarifa zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ya kuwa polisi inafuatilia kwa karibu jambo hilo, lakini kwa sasa kipaumbele ni kuhakikisha wanamaliza msiba huo kwa amani na utulivu. Sirro ametoa kauli hiyo Jumamosi ya Mei 4, 2019 muda mfupi baada ya kusaini kitabu cha maombolezo nyumbani kwa Mengi Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Niwahakikishie Watanzania kwamba tutamzika mzee wetu kwa amani na utulivu, hakutakuwa na vurugu yoyote. Na atakayejaribu kufanya hivyo huwa tunajuana Watanzania. Manake wakati wa shida wote tujue ni shida yetu wote, lakini si wakati wa shida wewe unataka kuvuruga mambo. Manake kuna mtu mwingine anaona kuna mkusanyiko wa watu, anataka kuvuruga ule mkusanyiko wa watu uonekane kwamba jeshi halikujipanga vizuri. Niwahakikishie Watanzania kwamba vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na jeshi la polisi tumejipanga vizuri katika hilo. Lakini niongezee ili swala la mitandao, nimelisikia sana sana na nafuatilia sana mitandao inayozungumzwa. Niseme tumelichukua, wananchi watulie. Wamezungumza sana kwenye mitandao sana, lakini sisi kama jeshi la polisi tunafuatilia. Tumalize sasa kwanza msiba uishe, alafu tufuatilie haya yanayosemwa yana ukweli kiasi gani. Kama kuna mkono wa mtu, sheria itachukua mkondo wake. Kama hakuna mkono wa mtu, basi ni kifo kitakuwa kifo cha kawaida. Kwa sababu mengi yamezungumzwa kila wakati. Hata leo asubuhi nilikuwa napitia na chat, naangalia kila mtu ana speculation zake. Unajua wakati wa shida tukiingiza mambo mengi tutashindwa kupata uelekeo. Jambo la msingi sasa, kwanza tumalize msiba. Yale yanayosemwa tutafuatilia. Na sisi tayari tumeshafungua kadokezo ketu kwa kuona haya yanayosemwa yana ukweli kiasi gani, tufuatilie tuone kama kweli kuna mkono wa mtu, sheria itachukua mkondo wake. Sababu siku zote wanasema hakuna mtu aliyoko juu ya sheria, lakini pia hatuwezi kumuonea mtu kwa sababu ya mitandao. Kwa sababu yanapotokea mambo ya namna hii, wale walio na chuki wanapata nafasi ya kusema maneno moja mbili tatu, lakini sisi kama jeshi huwa hatupuuzi jambo. La msingi ni kutafuta ushahidi, ukweli ni nini, alafu tuweze kuchukua hatua.
Mengi ambaye pia ni mfanyabiashara maarufu aliwekeza katika sekta mbalimbali ikiwemo tasnia ya habari. Alifariki dunia usiku wa kuamkia Alhamisi Dubai alikokuwa akipatiwa matibabu.
Subscribe MCL Digital.